Shtua sana. Ukipita kwenye peji yako unakuta umeshika vibunda vya kutosha.
Hela ipo.
Oa, hiyo hela umetoa wapi kwanza mzee?
Sasa nitatoa wapi jamani?
Eh?
Hela inatafutwa. Kikubwa unasalia kwenye haya maisha.
Ulienda kwa mtaalamu gani?
Sio mtaalamu mwanangu. Unajua watu wengi wanaweka imani sana za kishirikina na aje na aje. Unajua hela mwanangu, hela ni ipo, ni wewe tu.
Mm.
Ni wewe tu. Ukitaka mali utaipata shambani. Jichanganye tu. Ongea na watu, salimia matajiri. Hela ipo.
Aha.
Yeah.
Oa, vijana tuna haso sana lakini hatuoni matokeo.
Sasa inategemea mna aso wapi.
Ha?
Au vipi? Maisha yanahitaji aso hivyo, yanahitaji connection tu. Au vipi?
Mkono wa nani unahusika kwenye vile vibunda?
Mkono wangu mwenyewe na wa Mungu.
Zile ni za kwako zile.
Yeah, zote za kwangu.
Hakuna namna umezunguka mbuyu.
Kiaje sasa?
Umezunguka mbuyu, kuna namna umefanya.
Kuzunguka mbuyu ni kula rushwa. Sasa kulaje rushwa?
Mm? Ah, hapana ni umechekecha labda.
Mimi hata nikia rushwa na shiba. Mbaya yangu nitachekecha wapi mwanangu? Chekecha na wewe.
Vile vibunda ni kazi halali.
Chekecha na wewe.
Vile vibunda ni kazi halali.
Sasa hela ya halali unaitaka kwa umri huu kweli utaipata wapi hela ya halali? Kwa umri wako una miaka mingapi sasa?
Mm?
Una miaka mingapi?
23.
Una miaka 23 na unataka hela ya halali.
Eh. Eh.
Ah, sawa. Muda unao basi.
Ah ah.
Bado muda unao.
Haiwezekani.
Mwenzetu labda muda bado unao. Mimi hela halali sihitaji kwa sasa hivi.
Ah.
Nishaitafuta sana. Yaani nishaitafuta sana halali. Kwa hiyo mimi nafanya chochote ili nipate fedha. Ili mradi tu siuvui utu wangu au vipi?
Mm.
Lakini chochote kinachowezekana kukifanya ili nipate fedha mimi I am doing, kwa sababu kitu pekee ambacho nimekuwa kwenye maisha yangu na kihitaji ni fedha.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu nimetoka katika familia ambayo hadithi yake inasikitisha sana. Yaani hadithi ya familia yangu mimi inasikitisha.
Mm. Mm.
Kwa hata kuisimulia naonaga sio inspiration tena, imekuwa sio inspiration.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Mentor wangu mimi aliwahi kuniambia kitu kimoja. Akaniambia ukitaka ufanikiwe kwenye maisha, sawa?
Mm.
One thing ambayo utakuwa ifanye, fanya uchunguzi ndani ya familia yako. Mtembelee mjomba, mtembelee nani, shangazi, mtembelee ba mdogo, ba mkubwa, sio nani. Wote watembelee.
Mm.
Afu ukija kugundua katika ukoo wenu hakuna mtu ambaye unatamani kuwa na hela kama yeye. Vunja huo ukoo, afu tafuta ukoo wako wewe, anzisha ukoo wako wa kitajiri wewe.
Kudali.
Umeelewa hicho kitu?
Mm.
So nilikaa na hiyo mentality nikasema no, sasa hivi nataka kwanza nisiwe na ndugu.
Ah.
Nitafute hela kwanza, alafu ndugu atakuja, alafu nitatengeneza ndugu zangu, nitatengeneza ukoo wangu wa watu matajiri.
Mhm.
Yaani kama babu yangu alishindwa kutengeneza watu matajiri kwenye ukoo wake, mimi nitaanza kutengeneza watu matajiri, alafu wengine watafuata.
Mm.
So nitakuwa mfano bora.
Na bila shaka kuna kauli moja ulizungumza kwamba usitengeneze sana jina, tengeneza pesa. Ni wewe bila shaka miongoni mwa posti zako ambazo umeziposti kwamba bwana una haso, unajituma sana lakini mpunga hamna. Mwisho wa siku utafia hapo hapo ofisini, toka katafute hela.
Katafute, yani ukiona kazi unaoifanya ukieleza familia yako inaelewa.
Mm.
Sasa bado sasa utachelewa kupata hela. Hicho kitu ndo nakwambia. Na hicho nimekuwa nikiwa inspire kila siku vijana, tutengeneze mchele. Yaani mchele ndio kitu ambacho kama una beti beti, kama una nini, yaani usitegemee kwamba wataka uipate hela in formulation. Hamna formula ya kupata hela duniani. Do what you think. Kitu pekee ambacho unakifikiria kwenye kichwa chako na ukiona hichi kitakufanya uwe tajiri, doing mwanangu. Umeelewa? Yeah.
Wewe zile zako ulizokotea wapi mwana?
Mimi
Mimi uniunganishe sasa.
sasa mimi siwezi kukuunganisha kwenye kamera. Utatafuta muda wako, tutakaa chini, tutazungumza.
Nitakutafuta.
Mbona ni mambo mepesi? Mbona hata nyimbo inasema salio inaongea kabisa, inakwambia isiwe kesi.
Ehe. Mm.
Mbona haya mambo ni mepesi?
Ehe.
Kikubwa wewe na salio.
Kikubwa?
Mchongo ni keshi.
Eh.
Umeelewa?
Eh.
Kwa nini ufe na stress?
Eh.
Kikubwa uwe na salio.
Na cash. Salio.
Sasa kama kubwa na salio,
Mm. Ndio maana mapenzi ya kweli siku hizi hayapo kwa sababu ya salio.
sio mapenzi tu ya kweli, hata upendo wa ndugu wa kweli haupo. Fedha mwanangu ndio inakufanya wewe upendwe na ndugu. Fedha wewe ndio inakufanya uonekane bora. Fedha ndio inakupa priority sehemu yoyote unaokanyaga na kuingia.
Mm.
Umeelewa? So one thing unatakiwa uwe ni kuangalia namna gani wewe una dedicate muda wako wa maisha uliobakia duniani kwenye kumtafuta Mungu na kuweka fedha. Umeelewa hicho kitu?
Mm.
Hivi vitu viwili ndio utakao vizingatie. Muda wako sasa hivi uliopo, umri wako miaka 23 unaweza ukaichukulia poa.
Mm.
Lakini katika miaka 7 ijayo, kumbuka wewe unakuwa katikati ya malengo yako.
Mm.
Lazima ukikuja kufikia miaka 30, uwe unajua unaamkia wapi unapoamka, unalala ukiwa na mawazo gani utakapoamka.
Mm.
Hivi umeelewa hicho kitu?
Mm.
Kuanzia miaka 30 lazima uwe tayari Yaani sasa hivi ulipo unatakiwa ujijenge kutengeneza hiyo mifumo.
Mm.
Lakini ukishafikisha miaka 30 unatakiwa ushajua unaamka unaenda wapi, sawa?
Mhm.
Na unalala ukijua kesho unaamkia wapi. Yaani hivyo vitu utakuwa uwe nacho.
Mm.
So katika maisha yangu mimi naona na muda mchache sana. Vitu viwili ambavyo navizingatia, cha kwanza ni kumtafuta Mwenyezi Mungu, cha pili ni kutafuta pesa.
Mm.
Pesa na Mungu ndio vitu tunavyovitafuta kwa sasa hivi. Sasa Mungu sasa hapo, sijui Mungu gani kwa upande wako. Kila mtu ana imani yake anavyoamini au vipi?
Mm.
Kila mtu ana kitu chake ambacho anakiamini. Wewe na Mungu wako, mimi na Mungu wangu, yule na Mungu wake. Kila mtu ana Mungu wake hapa duniani. Ndio maana makadirio ya wewe, nikuulize kitu.
Mm.
Hivi wewe ukimsikia mwanao wewe hapa anamuomba Mwenyezi Mungu lenji, sawa?
Mm.
Na ana hata baiskeli, unamuona ni yuko sawa?
Ah, namshangaa.
Unaona amepagawa.
Mm.
So Mungu wake, kila mtu Mungu wake amemkadiria. Mimi Mungu wangu namuomba vikubwa sana.
Mm.
Mimi Mungu wangu na ananipa. Sasa sijui Mungu wako wewe.
Kwa Mungu wako,
Umeelewa? Ndio maana nasema kila mtu ana Mungu wake. Wewe Mungu wako inawezekana ukawa kwenye maombi ukamwambia Mungu, Mungu naomba unipe lenji labda autobiography, afu ukastuka ukasonya mwenyewe ukasema basi nipe hata pikipiki. Namna ambavyo umemkadiria Mungu wako. So mimi Mungu wangu namuomba vitu vikubwa na ananipa hivyo vitu vikubwa. So find your God mwanangu, mtafute Mungu wako. Yeah.
Mungu wako ni huyu ambaye wote tunamuomba au kuna mwingine na mimi unielekeze?
Hiyo sasa ni juu yako, kwa sababu kila mtu ana Mungu wake. Wewe familia uliotoka inaamini katika nini, na wewe ulivyokuja kukua ukaamini katika nini.
Mm. Mm.
Huyo jamaa yetu kameramani naye ana kitu chake ambacho amekuwa kikiamini, even me na mtu mwingine na mtu mwingine. Umeelewa? Kwa mimi katika maisha yangu na Mungu wangu amenamwabudu, namuomba na namtafuta. Kama nilivyokuambia, maisha yangu mimi nimebakiza vitu viwili tu.
Mm.
Napambana sana kumtafuta Mungu wangu na napambana sana kutafuta fedha.
Ndio? Fedha.
Vitu naodili navyo ni hivi tu.
Hivi viwili.
Basi utanitafuta siku nyingine.
Sema mwanangu, Mungu wako analipa bwana.
Mungu wangu analipa sana, najibu kwa wakati.
Dadadege.
Mungu wangu anawahi sana sana kujibu sana mwanangu.
Kuna mtu alisema hivi, sio kwamba tuna misimamo sana, ila ukifika bei unanunulika. Hiyo kauli ina maana kweli?
Ina maana kwa sababu fedha inanunua kila kitu. Mimi nimekuelekeza.
Mm.
Yaani fedha inanunua kila kitu, even why utu na kitu, vitu vyote inanunua.
Mm.
Ndio maana nimekuambia moja ya kitu ambacho utakuwa uwe nacho, tafuta fedha na uwe na skills ya kumtafuta Mungu wako. Umeelewa hicho kitu?
Mm.
Yeah, nimemaliza.
Mimi naondokaje?
Sina kitu kingine cha kukupa.
Kwenye ngoma yako umemshirikisha Stamina.
Yeah.
Sawa. Hebu nipigie verse ya Stamina.
Versus stamina.
Mm.
Sisi ni mabingwa wa ligi isiyo na ushindani. Ushindi wetu mkubwa ni kubeba kombe la chai. Tunamshukuru Mungu kwa hii zawadi ya uhai. Tu tumepata au tumekosa. Ni mwendo alhamdulillah.
Ah ah.
Umeelewa hicho kitu?
Asante.